Allahu liyuadhibahum. Mwenyezi Mungu asema hizi pesa Mwenyezi Mungu amependelea ziwaadhibu nyinyi. Ukiangalia kwa watoto ni vile vile, kwa watu waeka masefu majumbani, waeka masefu, pesa zote waziweka majumbani, hujui utangiliwa wakati gani, hujui usalama wako vipi, hujui namna ya kuzitumia senti zako mwenyewe. Wewe mwenyewe huzitamalaki zile pesa. Innama yuridu Allahu liyuadhibahum wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafiruna. Mwenyezi Mungu ajaribu kutoa kiam values ambazo kwamba tusiwe tumetamalakiwa na pesa. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafanya watu wasitafute pesa, la. Alipoingia Madina kulikuwa na suku zikiitwa suku Ukadha, soko za Mayahudi, walikuwa wakifanya biashara. Watu wataka kufanya biashara, Mtume akafungua soko yake ambayo itakwenda kwenye Islamic values, wakawa wana uchumi wao. Na ukimwangalia tajiri wa Kiislamu ilikuwa hakuna tofauti yoyote na tajiri na maskini wa Kiislamu. Abi Huraira na Abdurrahman bin Aufi wote wako sawa sawa, na kwa heshima aheshimika yule mtu ambaye kwamba alio karibu sana na Mtume na ni mjuzi sana, si kwa sababu ya pesa zake. Hata kuoa wewe ilikuwa huowi kwa sababu ya pesa zako. Abdurrahman bin Aufi alimtaka mtoto wa Mtume Fatima, Mtume akamwambia bado mdogo, akamkataa, kuonesha lau kwamba Mtume amtukua Abdurrahman bin Aufi ingekuwa kila mtu atafute tajiri. Akaenda Saidina Abubakar kumtaka Fatima, Mtume akamwambia mdogo. Saidina Umar akaenda akamwambia mdogo. Jibrili akateremka akamwambia, na Anas yuko na Mtume, akamwambia muozeshe Ali. Huku Saidina Ali aambiwa na Saidina Abubakar, nenda katukue fursa, sisi tumekwenda tumekataliwa, Mtume ametolea sababu, nenda wewe. Saidina Ali akenda. Saidina Ali fasaha wa kuzungumza, Saidina Ali ni kila kitu. Akifika pale akawa hana la kusema, mate yamempaa. Ali, una nini? Una jambo umekuja unataka, umekuja kumtaka Fatima? Akamwambia nimekuja kumtaka Fatima. Una nini? Manake lazima utoe mahari. Akamwambia wallahi sina kitu. Akamwambia ile diria yako iko wapi? Ile nguo yako ya vita? Akamwambia nayo, kaiuze uniletee mahari. Kuonesha katika kuoa lazima utoe kitu, lazima wewe ndio yule na huyo Nabii Musa, wakati wa Musa, Nabii Musa alipowasaidia watoto wa Shuaib kule Madian, Na ni mtu hakutaaradhi jambo lolote wala hakutukosea heshima. Manake watoto wa Kiarabu ni wazuri. Musa amekwenda kwenye nchi ya watu, yeye ni mtu duni. Kwa wakati ule Mayahudi walikuwa watu duni sana. Akaona mimi nitakwenda yale mtoto wa kike akamwambia baba yao, inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, bora ya mtu kumwajiri ni mtu kawi, ni mtu mwaminifu. Baba alikuwa ashafahamu yule mtoto wa kike asema nini, akajua ashampenda yule, ashampenda mtoto ambaye kwamba si hamjui mwanzo hamjui mwisho. Akatoa sifa za kuwa ni mwaminifu, hakuwakosea adabu, kisha ana nguvu zake akawasaidia kwa kazi za kunyosha. Basi Nabii Musa, Shuaib akamwambia Nabii Musa, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini, mimi nitaka kukuoza mmoja katika hawa, tagua wewe, wewe ushajua ni yupi umtakaye, na yeye ashajua, mimi sijui. Hakumwambia maneno hayo, lakini hii ni kama kihunzi, ushaelewa wewe. Mtoto wa kike akishakwambia hawezi kukwambia mimi namtaka huyu. Mtoto wa kiume akiwa kuoa, yataka ufahamu wewe, si ungojea kwambia baba mimi siwezi tena, siwezi kujizuia bwana. Usingoje akwambia hayo, muangalie kila zile namna zake afanyavyo, wewe mtafutie mke umpe. Yule mtoto wa kike ashatoa dalili hizo. Alipokuja mtoto wa kiume yule akamwambia moja kwa moja, mimi sikukuja kuandika kazi bwana, inni uridu an unkihaka, mimi nataka kukuoza, kukuozesha. Ihda ibnatayya hataini, mmoja katika watoto wangu, ala an tajurani thamania hijaj, lakini ufanye kazi, mahari yako ufanye kazi hapa nyumbani miaka 8 nipate kukujua. Sio kwamba afanya kazi mzuri, yuko Dubai, yuko wapi, yuko Canada, ankuja aswali tahajjud bwana, mpaka umuone yule mtu, mpaka ujue yule mtu yuko vipi. Shuaib alitaka kumjua yule Musa, akamwambia inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani thamaniya hijaj fa in atmamta ashran fa min indik, ukitaka kuongeza miaka 10 yako mwenyewe. Na hapa tufundishwa yule Musa alipoyafanya yale mambo, alimwendea Mwenyezi Mungu akamuomba. Na sisi tunataka tuziombe dua zile alizoziomba mitume. Musa aliomba dua gani? Alimwambia Mwenyezi Mungu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Inni lima anzalta ilayya, mimi utakachoteremshia kwangu mimi cha kheri, basi nakitarajia, manake sina la kufanya, sina nyumba, sina chochote na sina mahali pa kulala. Khairin imekuja yote. Musa alipata nini? Alipata mke, ndio kheri. Alipata nini? Alipata nyumba.
Alipata nini? Alipata mafundisho makubwa sana kwa Shuaib, kwa sababu ni mtume. Ameingia kwenye nyumba, takhayyaruni nutafikum fa inna al-irqa dasas, tagueni mahali pa kutia mbegu, msipambane na wanawake kwenye tuktuku au kwenye matatu, mjue mwanzo mjue mwisho. Pete imepata kitiche, pete ile mahali pake pa kuzungukia. Ile pete ukitupa tu hivi hivi, si mahali, si kwamba itazunguka tu mpaka ipate ile surface yake yenyewe. Musa amepata kwenye nyumba ya utume. Sasa hapa yote twafundishwa, ni mafundisho. Katika Qur'ani hakuna case study ya ndoa kama hiyo ya Nabii Musa. Malezi ndio kitu muhimu sana. Malezi ndio kitu muhimu. Malezi hupatikana vipi? Huwezi kumrithisha mtu pesa. Pesa hazina maana. Mrithishe mtu tarbia, malezi. Kunu rabbaniyina bima kuntum tuallimuna wa bima kuntum tadrusun, kuweni nyinyi ni walimu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpokea Ali akamuozesha, akamwata Abdurrahman bin Auf, akawaata wote, ikawa kitanda chake godoro lake ni ngozi, kitanda chenyewe ni cha mwakisu na gudulia la maji. Kumfundisha yule mtoto kumpenda, si kumfanyia grand ceremony ya harusi. Ile ni nekma, waitia ndani ya nyumba, watia kwenye ukoo. Safari moja Fatima alikuwa na shida sana, watoto walia, hakuna chakula. Ikawa Sayyidina Ali akija aona watoto walia, ambia sasa hakuna mashauri yoyote, mmeweka maji motoni, apika nini? Akamwambia wale watoto ngaa waone kwamba kuna kitu kinakuwa prepared, wanyamaze. Akamwambia nenda kwa Mtume. Fatima akatoka akaenda kwa Mtume. Mtume akimwona Fatima humuinukia yale mapenzi aliyokuwa nayo. Mtume akisema Fatima bid'atu minni, ni sehemu yangu, man adhaha faqad adhani, mwenye kumuudhi Fatima ameniudhi mimi. Amuona nkuja very awkward hours, ashajua huyu ana shida. Fatima mke mtoto wa Mtume amejaa ngurudi kwenye mikono kwa sababu ya kukanda, kwa sababu ya kufanya kazi za nyumba. Hakuna mtumishi kwenye nyumba ya Fatima. Mtume akimwona Fatima hali yake, matozi yakamwengaenga. Na Mtume kumekuja ghanima nyingi sana, akamwambia Fatima, kuna nini? Akamwambia, wajua alhalimu yakfi ishara, ushajua wewe sisi tuna hali gani. Mtume akamwambia rudi kwa mumeo, eteni vitu vitano.
Mlekeni Mwenyezi Mungu, mwambie Mwenyezi Mungu, ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin irhamna wal muslimin. Fatma katoka furaha. Sayyidina Ali angoja waletwa nini, kanta gani aletwa hapa ya vyakula, hakuna chochote. Wameambiwa ya awwal al-awwalin wa ya akhir al-akhirin wa ya dhal quwwati al-matin wa ya rahim al-masakin irhamna wal muslimin. Sayyidina Ali akiambiwa vile akafurahi, akafurahi, manake zaidi ya kupenda dunia na yaliyomo ndani ya dunia. Ile imani ya watu, Mtume alijenga imani ya watu. Ilikuwa lau kama Mtume angelimpa vile vitu vilioko madia, mijibuzi na mijinini na ingekuwa ile dua haina nguvu. Alimpa dua, akampa dua, na ile dua kitu cha Mtume hakijaribiwi, maneno ya Mtume hayajaribiwi. Sisi taabu yetu tukiomba hatuombi, tuomba tuna shaka, na Mtume atuambia ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu na nyinyi mumeakinisha kwamba mtajibiwa, lakini tuna shaka. Sayyidina Ali hakuwa na shaka, Sayyidina Fatima hakuwa na shaka. Hii ndio Mtume alipojenga ule mujtamaa wake, alikuza ile imani ya nyumba yake. Alianza nyumbani kwake kwa mtoto wake, mtoto ambaye kwamba alikimpenda zaidi ya chochote. Mtume akiingia akitoka safari, kwanza huingia msikitini, kisha akaenda kwa Fatima, kisha ndio akaenda kwa wake zake. Mtume alikuwa akitoka safari akaenda kwa Fatima akiteza na wale watoto Hasan na Hussein. Mtume alikuwa akaenda akipiga magoti, wale watoto wakimpanda juu, basi akifanya kama farasi, mtu ampanda farasi. Wale watoto kuwapenda, sio walikuwa kuwapenda. Akiingia msikitini, Hussein akiingia msikitini yuko kwenye mimbar, ateremka kwenye mimbar. Mapenzi aliyowatia. Je, sisi twawapenda watoto wetu kama Mtume alipokuwa akiwapenda watoto wake? Ila tuonesha sisi mapenzi yataka tuwapende watoto wetu, tuwafungulie vifua vya mapenzi watoto na kila aina watoto. Mtume alikuwa akimpenda Anas bin Malik, mama mtoto ambaye kwamba alipata zawadi, alizawadiwa Mtume. Watu wote wakiingia Madina wampelekea zawadi Mtume. Umu Sulaim amwambia Mtume, ya Rasulullah, sina cha kukupa, mimi nitakupa huyu kijana. Akamwambia hakuna zawadi bora mtu alionipa kama wewe. Akamtukua Anas bin Malik. Anas bin Malik ameketi kwa Mtume, hata siku moja Mtume hakumwambia kwa nini Anas ufanya hivi, ulisifanye hivi. Hakumkosea kabisa. Anas bin Malik, ilikuja wakati Mtume alimkosea Mtume. Mtume alisema hatokei mtu apendwaye na Mungu na mtume wake akal tukala hunu mkate. Mtume alikuwa hali peke yake. Mtume ilikuwa hali peke yake. Sisi tunataka kula peke yetu. Ukiingia nyumbani una chips zako na kuku wako, utazima taa, ili ule giza wale watoto wasije wakakuvamia. Mtume ilikuwa tofauti shekhe. Mtume kwanza akiwapa watoto Anas, akaja Saidina Ali. Alipokuja Saidina Ali, Mtume yuko ambaye hayuko, akarudi Madina, mji mdogo. Jamaa akamuuliza Mtume yuko hapa? Ambaye yuko nyumbani. Maanake Mtume anajua yuko msikitini, yuko nyumbani, hana mahali pengine. Akarudi Mtume pale pale alifungua ile CCTV tu, mara muona Ali yule. Akija akamwambia Ali, idkhul, ingia. Akamwambia Rasulullah, mimi mara ya tatu mimi nakuja. Anas anaambia kwamba wewe huko. Akamwambia Anas, malak nini? Akamwambia Rasulullah, mimi nimekusikia ukisema hatokei mtu ambaye apendwa na Mungu na Mungu na mtume wake tukala pamoja mkate. Mimi nilikuwa nataka jamaa yangu aje. Mtume akatoa hadithi akamwambia, la yulamu rajulu ala hubbi qaumihi, mtu halaumiwi kupenda watu wake. Ni inborn hii kupenda watu wako. Anas alikosa hapo. Na wakati mmoja Mtume anamtuma, akawa ameona watoto wateza, naye akaangalia Mtume akachelewa, achelewa, yuko wapi Anas? Akifika Anas, Mtume yuko nyuma, amuona Anas. Anas akafurahi, Mtume akafurahi kumuona Anas ateza na aona watoto wenzake, hapati opportunity ya kuteza, aona watoto wateza. Alimwendea, akamwendea, akamwekea mkono kwenye mato yake. Basi hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Shamaili Tirmidhi yasema, mkono wa Mtume alipokiueleza Anas vile ulivyokuwa laini na ile harufu ilikuwa laini kuliko mkono wa mtu yoyote. Kwa hivyo Mtume amewalea hawa watu. Anas alikuwa akienda darasani kwa mtoto wake, mwanafunzi wake akiitwa Thabit al-Bannan, sana kuhudhuria darsa na kuhudhuria swala yake. Akaulizwa Anas bin Malik, kwa nini wewe wenda sana hundi kwa wanafunzi wako wengine? Akamwambia yule mato yake kama mato ya Mtume. Watu walikuwa mapenzi ya Mtume ya hali ya juu, wamelelewa na Mtume na Mtume amewalea watu. Si rahisi watu wakishakuambiwa ateni jambo huata. Kwani ni rahisi hivyo pia? Si rahisi. Mlazima watu yawe na mapenzi. Madina ameingia watu wa mapombe namna moja usiku na mchana. Aliwaambia mara moja tu basi, wakaacha pombe. Sisi twashindwa kuondoa munkari wote, twashindwa. Hakupigana vita wala hakuwa neno, la takrabu salata wa antum sukara. Akawaambia innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu. Kwisha maneno, matembo lote likamwagwa ndani ya Madina. Ni kwa sababu yeye mwenyewe amekaa nao akawafundisha na akatoa practical yeye mwenyewe suluk. Sasa mimi niseme, mimi mwenyewe najulikana na maneno gani ya kuambia watu?
Nina suluku gani za Mtume? Lazima ule umma uwe umeinukia na suluku za Mtume, tarbia za Mtume. Kisha hapo jambo lolote mweza kufanya kuambia watu, watu hawatofanya wenyewe. Zamani ilikuwa majumba hakuna kufutiwa kufuli. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu imani na values zilikuweko kubwa sana Uislamu. Hakuona haja ya watu kufunga majumba yao. Ilikuwa ndani ya mji pengine akijulikana wewe ni wawili au watatu tu, na wewe wenyewe huja kila wali wa kila chakula, kwa sababu ile qiyam za Kiislamu hakuna, values za Kiislamu hakuna, tumeziata zote. Hatukulelewa na mila za Kiislamu. Tumepata mafundisho kwa watu ambao kwamba si Waislamu, zimetangamana na zimetatana, imekuwa hakuna chochote sana, hakuna tena ile qiyam na values za Kiislamu. Uislamu ni kila kitu. Sasa kisha Mwenyezi Mungu atutolea sababu, atueleza nyingine, wayahlifuna billahi, na hawa manafiki walikuwa wakiapa kwa Mwenyezi Mungu, innahum la minkum, kwamba wao wako na nyinyi. Kwa nini waape? Ukimwona mtu aapa sana, muulize wewe ni mrongo. Jambo moja kwamba warabul Kaaba, wallahi tallahi, kunani mpaka uwe ni mrongo? Wataka kunithibitishia nini? Kwa nini uthibitishe? Watu walikuwa na watu, kulikuwa na watu zamani, akiambiwa wewe wasema kweli, alikilia. Sheikh Said, mmoja katika mashekhe wa hapa Mombasa, ampelekwa kotini kutoa ushahidi. Jaji amuuliza, wewe mzee wasema kweli? Alilia, akalia, akamwambia Sheikh Said, mbona? Anambia, kafiri aliuliza mimi, kwa kuwa kafiri aniamini mimi kwamba nasema kweli. Muislamu neno urongo, ilikuwa hajui kama kuna watu wasema urongo. Leo twasema urongo mchana usiku, right left, ushika na mswahafu, ukashika mswahafu ukaenda kotini, wewe wasema urongo, kisha kwa mali ambao kwamba ni ya ndugu zako nilo zako ukasema ni zako, na Mungu ushika mswahafu hata habari una. Na zote hizi ni alama za nifaqi. Wayahlifuna billahi, wakiapa wanafiki siku zote huapa mchana na usiku. Innahum la minkum, wao wako na nyinyi. Walimjia Mtume wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaka la rasulullah idha jaaka almunafiquna Walikuwa wakija wale wanafiki, qalu, walikisema, nashhadu, sisi twashuhudia, innaka la rasulullah, wewe ni mtume, wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu ajua, innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Mwenyezi Mungu ashuhudia. Watu, mtume alikuwa ajui, watu wakija kupiga makamama kwamba wao wamwamini mtume, wao wampenda mtume, kumbe ilikuwa ni maneno ya kirongo tu. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun. Mwenyezi Mungu ashuhudia. Mwenyezi Mungu kwa nini aseme vile? Ataka kuwafedhehe. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ikiwa mtu ni fasik basi lazima mumbainishe. Mwenyezi Mungu aliwabainisha, bwana, wasikudanganya bwana, hao ni warongo, hawakuamini. Walijenga mpaka msikiti. Ikiwa wakati wa mtume walijenga msikiti, je sasa kulikuwa na msikiti mmoja? Je sasa misikiti mingapi iliyojengwa na wanafiki? Na dalili ni wazi wazi, tutasoma huku mbele au tumesoma huku nyuma katika sura At-Tauba, wala yadhkuruna Allaha illa qalila, wanafiki hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kwa uchache. Wa sasa hata kidogo uta uchache, wakishakuswali hata kutoka mbio. Ukitoa mashahada utaambiwa ni national anthem hizo. Watu wasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah, wewe wasema ni national anthem. Wafanya dhihaka kwa maneno ya Mwenyezi Mungu. Watu wasema nas'aluka aljanna wa na'udhu bika minan nar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Wewe uko kufanya kwamba wafanya dhihaka maneno hayo. Hutaki watu walete askari namna hizo, na wala hawaswali isipokuwa wana uvivu. Swali lakini kwa uvivu. Utaona mtu kama jabali, au swala zenyewe swala za kutagua. Hakuna swali wa dhuhuri na alasiri kwa jamaa. Zote hizo ni alama za nifaki ambazo kwamba Qur'an imetaja. Na hakuna watu wabaya katika mujtama kama wanafiki. Innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar, mshina makafiri wao wako chini kwenye uketo wa moto. Sababu ya Uislamu kupata taabu Madina ni kwa sababu ya unifaki. Maanake walikuwa wao wawavunda Waislamu na wao walikuwa hawaamini yale ukweli wa mambo, na wakisema maneno ambayo kwamba yakuluna bialsinatihim ma laysa fi qulubihim, wasema kwenye ndimi zao lakini sio kwenye moyo wao. Lazima tutangaze, tengeneze ndani, ndani iwe kama nde, isiwe ndani iwe kama Abu Lahab, nde kama Abubakar Siddiq. Iwe ndani yako na nde yako ni hiyo sawa sawa.
Leo tumesoma aya hiyo, inshallah kesho tutaendelea tena kuelezeeleza aya za nifaqi. Wallahu wa rasuluhu alam.